Suala kuhusu josho la janaba, yani kuoga janaba kwa mwanamke. Hakutofautiani kuoga janaba baina mwanamke na baina mwanamume, hakuna tofauti. Tofauti iliyoko ni kwamba wewe ni mwanamke na huyu ni mwanamume, kwa sababu kuoga janaba nguzo zake ni mbili, ni nia na kuhakikisha kwamba maji yatafika kila sehemu katika mwili wako. Hapa sasa kila mahala patafika maji yatafika kila sehemu katika mwili wako, kwamba wanawake wana kifua, saa ingine wanawake wana kitu kinaitwa ukan, yale mapliti yanaokunjana kunjana matumboni, wana mahipsi, wana sijui minyama minyama minyama, matumbo kufanya mapliti, nyuma kwa maungo pia kufanya pliti, kadhalika ima wana nyele na sangine nyele wamefanya adhafira, mikili wamesonga. Sasa yoyote mwanamke alosonga ni lazima ahakikishe, je, maji yanafika kwenye ugozi wa kichwa? Ikiwa sasa mimi siwezi kukwambia kwa sababu ulosonga ni wewe mwanamke, wewe ndo, yani kusonga ni kusuka, ulosuka ni wewe mwanamke, wewe ndo waweza kujua, je, maji yatafika kwenye ugozi wa kichwa? Ikiwa yafika bila kufumua zile nyele, oga. Ikiwa haifiki, hatukwambii kufumua ni lazima, lakini tukwambia kufika maji kwenye kichwa ni lazima, na maji hayawezi kufika kwenye kichwa mpaka kufumua. Kwa hiyo kufumua ni lazima. Kwa hiyo mwanamke katika kuoga janaba na mwanamume ni lazima wahakikishe, manake upako wanaume wengine pia nao wana mijili mijili minene, mitumbo mitumbo, wana kiwele, wana mapliti. Ni lazima wahakikishe maji yamefika kwenye sehemu ya makalio. Sio uoge we makalio yamegandamana, maji hayapiti ile sehemu ya katikati, la upeleke mikono. Wanaume wana husia zile mbili, lazima pia apeleke mkono ahakikishe maji yamefika. Kitu anachosahau watu wengi katika kuoga, saa ingine mtu amekaa kwenye chini ya mfereji wa shawa, basi anasikia raha, anajisugua, lakini miguu imegandama ima na viatu au na kwenye tiles. Mpaka amemaliza kuoga, amefunga ndoo, yuaondoa miguu, maji chini hakufika. Lazima uinue mguu. Na wengine wana vidole vimepandamana namna hii, lazima vipambanue vile vidole namna hii ili maji yafike, vidole vya mguu sana uhakikishe. Ikiwa una tabia ya kuvaa pete, ukivaa pete ima ile pete maji yanaingia bila kugeuza, ni sunna uigeuze geuze. Ama maji hayapiti mpaka uigeuze geuze, ni lazima uigeuze geuze. Ni saa imekuwa mbata, ni lazima uhakikishe maji yameingia ndani ya saa. Kadhalika wanawake saa ingine huweka manakir, cutex, rangi ya kucha. Ile rangi ya kucha yakataza maji kufika kwenye mwili. Kwa hiyo kucha ni lazima. Na mikucha wale, kuna wanawake wengine siku hizi nao wamekuwa kama maigal na makurabu na kengewa, wana mikucha mirefu. Kwanza tuelewe, hakuna sunna kufuga makucha. Makucha jamanini, lao tungejua madhara yanayoleta haswa sisi Waislamu wenye kula kwa mikono, kwamba ile athari ya chakula kinachobakia kwenye kucha si athari ya chakula, athari ya uchafu wa mwili. Unajua mwili unatoa uchafu, kile kinachotoka kwenye mwili ni kitu halikuwa hakifai kubakia. Sasa wengine wanakwenda kuosha, lakini hasafishi hizi kucha, akahakikisha pako safi, yeye anakula tu, kwingi kinamletea food poison kile, au ikiwa kumletea food poison, lakini kitamletea madhara mengine ndani ya mwili wake. Hili ni suala la kwanza. Suala la pili ni dua gani kusoma bora katika swala za tahajjudi ya 10 la mwisho? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliulizwa na Nana Aisha, akamwambia, ya Rasulullah, ikiwa mimi nimeafiki hiyo Lailatul Qadri, kwa hiyo niombe kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hakuna kitu kikubwa kama kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu kuomba msamaha kuna faida yako wewe na kuna kumfurahisha Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu umeona, Allahumma innaka afuwun, wewe ni mwingi wa kusamehe, tuhibbul afwa, wapenda. Hakumwambia wasamehe, Angekuwa Mwenyezi Mungu ukimwomba msamaha usamehe tu, ingekuwa pia ni jambo zuri, lakini zuri zaidi ni kwamba yeye apenda kule kusamehe. Sasa kumfanyia mtu apendalo na wewe kwako wafaidika nalo, kwa nini mwenye akili uliache jambo kama hilo? Kwa hiyo madamu Mwenyezi Mungu apenda kusamehe na Mtume amefundisha na Aisha, wajua tusiangalie hii dua tu kwamba yatoka kwa Mtume tu. Ipe tena mtazamo mwingine, yatoka kwa Mtume kumpa mwanamke ampendaye. Manake Mtume katika wake zake alikimpenda sana na Aisha, lakini mapenzi haya sio mapenzi ya Khadija. Ama Khadija alimpenda Khadija kabla ya kina Aisha, na alimpenda na Khadija baada ya kina Aisha, na hakupenda kama alivyompenda Khadija. Lakini na Khadija hakuwahi Ramadhani, na nafikiri kungekuwa dua zote zimeelezewa na Khadija. Lakini Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wardaha, ummul mu'minin, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ni dua gani mimi nikiipata Lailatul Qadri niombe? Akamwambia sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Na ndio kaona wanazuoni wetu wametuwekea dua kila saa tukileta zile shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Waikariri mara tatu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Kisha wamuomba toba, ya tawab tuba alaina, sio ya tawab. Wengine utasikia ya tawabi tuba alaina, ya tawab tuba alaina warhamna wanzur ilaina, ya tawab tuba alaina wasamihna, sio wasamihna, wasamih kwa he, yani utusamehe sisi, fima janaina, kwa yale tuliokosea, kwa yale tulioyachuma mabaya. Ya tawab tuba alaina waghfir lana waliwalidina ya tawab. Kithirisha leta istighfari, kithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kumi la mwisho, kithirisha sana. Naam. Suala la kwanza hapa ni mtu amesahau tashahudi. Tashahudi ni kikao ambacho kwamba chakaliwa ndani ya swala ikasomwa tashahudi. Tashahudi ni kilma ambacho kwamba kimekusanya shahada ndani yake, yani ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Asli ya tashahudi ni kikao kile ambacho wasoma attahiyatu, na swala ikiwa na rakaa zaidi ya mbili huwa ina tashahudaini, kikao cha kwanza na cha pili. Cha kwanza ni sunna, cha pili ni lazima. Ukiacha cha kwanza ni sunna, baada yake ukiwa umekumbuka umeshasimama hufai kukaa. Ni sunna ukikaa tahiyatu ya mwisho kabla hujapiga salamu usujudu sida mbili ya sahau. Ama kikao cha mwisho umekaa lakini hukusoma tashahudi, ukipiga salamu yategemea umekumbuka wakati gani. Nikipiga salamu ndo nikakumbuka, itabidi usome tashahudi, yani warudi ndani ya swala pale pale ulipokaa, warudi ndani ya swala, waendelea na tashahudi, kisha wasujudu sida sahau, kisha ndo wapiga salamu. Sasa huyu amesahau tashahudi ya mwisho ambayo ni nguzo, akapiga salamu, akasema mimi nitasujudu sida sahau, pia akasahau akapiga salamu. Tutamwambia swala haijaswihi kwa sababu umeacha nguzo katika nguzo za swala, nao ni tashahudi. Ni lazima urudi ndani ya swala. Ikiwa sasa amezungumza au akatukua muda mwenyewe alikuwa amejipumzisha, kisha akakumbuka mimi sikusoma tashahudi, nimepiga salamu tu, tutakwambia lazima uirudishe tena ile swala upya, kwa sababu tashahudi ya mwisho, tashahudi ni ile kikao ambacho wewe utasoma attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Sasa imeitwa tashahudi kwa hapa unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ndo imeitwa tahiyatu yote ikaitwa kwa atashahudi kwa sababu kuna shahada hizi mbili. Kisha utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Na riwaya nyingine imethibiti Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii ni tahiyatu imekwisha. Kisha kuna dua ni uzuri uzilete, Mtume swalla sallam ametuomba nayo ni Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Kisha ujilinde na yale mambo matano aliyotaka Mtume tujilinde katika kila swala. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi jahannama wa min fitnati almahya wa min fitnati almamat wa min fitnati almasihi ad-dajjal au masihi ad-dajjal. Kisha kuna dua pia ukitaka utaendelea nazo, Allahumma ighfirli, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran kabiran faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Na waweza kama swala waswali peke yako, omba dua utakazo, omba dua utakazo, ila kwa Kiarabu. Kiwa hujui Kiarabu, omba kwa Kiswahili kwa moyo, omba kwa Kizungu kwa moyo, omba kwa Kibarawa kwa moyo, omba kwa Kisomale kwa moyo, kwa ile lugha ambayo wewe waifahamu omba, lakini kwa moyo. Wewe keti vile vile kikao cha tahiyatu, moyoni wewe wasema kimoyoni, Mola, ya Rabbi waongoze watoto wangu, ya Rabbi mfanye mwema mume wangu, mfanye mwema mke wangu, ya Rabbi nipe kazi nzuri, ya Rabbi nibarikie katika mali yangu, ya Rabbi niondoshee dhiki, ya Rabbi niondoshee maradhi, ya Rabbi. Omba, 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 usichoke. Kisha utapiga salamu. Suala la pili lililoulizwa, mume na mke hawakushiriki tendo la ndoa kwa muda na wako pamoja, walala pamoja, wana takriban miezi 6, basi tu hawashiriki tendo la ndoa. Je, ile ndoa iko? Ndoa hukosekana kwa moja katika sababu mbili, kufisahi au talaka. Hakuna sababu ya tatu, kufisahi au talaka. Ima mume amuache au mke aombe talaka au mke aende akavunja ile ndoa. Lakini ati kwamba haja kuingilia hata miaka 200, hata kwamba miezi 2 au 3, hata miaka 200 na 300 hamujaingiliana. Kwa sababu mimi naweza kumuoa mwanamke kuanzia siku nimuoe, mathalan mume hana nguvu za kiume, akamwambia haswa mwanamke, mimi bwana sina nguvu za kiume, au mimi sina dhakari, yani mimi sina tupu, tupu yangu ilikatwa kuanzia kijana, lakini mimi mwanamume nataka kuoa. Mwanamke akamwambia sawa, mimi nitakuangalia kila kitu, sawa. Ndoa yaswihi haiswihi? Yaswihi. Sasa umeona kwamba ndoa si lazima kuingiliana, lakini akihitaji mmoja hafai mwenzake kumkatalia. Lakini hakuna katika sharti ya ndoa lazima watu waingiliane. Waweza mkaoana mkaishi miaka 100 na hamkuingiliana, si makubaliano yenu nyinyi, bwana mimi tayari kuolewa na wewe lakini usiniingilie, sawa. Au mimi tayari nikuoe wewe lakini mimi siwezi kuingilia, mimi sina haraka kabisa, tupu yangu haiharakishiki kabisa kabisa, haifanyi kazi, sawa, mimi niko tayari, bora angalau. Manake saa ingine mtu anaweza kukubali kuonelea kwamba maisha ninaoishi afadhali niolewe, nitapata huyo akinioa nitapata kuishi maisha mazuri, na pengine mwenyewe pia ule mwanamke hana matamaniwa. Kama kuna wanaume ni hasur, hasur ni yule mwanamume ambaye hana haja na wanawake, na pia kuna wanawake hawana haja ya wanaume. Sasa wakakubaliana wenyewe waoane bila kuingiliana, ndoa ya swihi wala haivundiki ile ndoa. Kwa hiyo tusiweke Kuna watu wengi ni wajinga katika masala kama haya. Poleni kutumia kilima hichi, lakini hawayaelewi na huyahukumu. Husema kiwa hujamuingilia mke wako kwa muda fulani basi ashaatikika. La, iko ukimwambia sitokuingilia tofauti, kwamba mimi nimeapa. Hii masala yaitwa ila, yani mume kuapa sitokuingilia zaidi ya miezi 4, huwa ni muli ule. Twamwambia mume ima toa kafara au mpe talaka. Hutaki, mke atakwenda kushtaki, atishwe. Hata kunena mke ngoja nitastamili, akistamili ametaka wewe, ni ujinga wake, lakini sharia imemruhusu. Sasa wewe mwanamke wamwona mumeo siku ya kwanza hakushughulikii, siku ya pili hakushughulikii, na wewe wataka, mwambie bwana, mimi nataka kushughulikiwa na mimi nataka haki yangu. Ah, mimi sijisikii. Siku ya pili mimi sijisikii, siku ya tatu mimi sijisikii, mpeleke kwa shekhe, mpeleke kwa kadhi, mwambie kama yeye hajisikii, mimi najisikia, ni hata nikatafutia anayejisikia. Lakini usikae usema nitasubiri ikifika miezi 3 takuwa hakuna tena ndoa. Ni urongo. Na ukitoka kwa mpangilio huo umetoka kwenye ndoa, yani hujatoka kwenye ndoa, umeolewa juu ya ndoa. Maadamu mume hajakuata, mume hajisikii siku ya kwanza, siku ya pili, peleke yeye kwa kadhi au peleke yeye kwa shekhe, atajisikia kwa shekhe. Naam. La kwanza, je, yafaa ukimaliza kutawadha ufute yale maji ya udhu? Si haramu, lakini ni karaha. Si haramu, lakini ni karaha. Na nataka niwaambie kitu yani si uzuri ukitawadha ufute yale maji ya udhu. Si kufuta tu, hata kufanya mikono hivi. Yani baada ya kutawadha ufanye mikono namna hii. Natfu ma'ul wudhu, yani kutatua yale maji ya udhu, au kufanya hivi au hivi, si uzuri. Wajua yale maji ya udhu yana faida kwako wewe ya kung'arisha, lakini pengine umetawadha mahala kuna baridi, ile yaitwa ni dharura. Sasa ile yaitwa ni dharura, lakini kama hakuna dharura usifute maji ya udhu. Na yale maji ya udhu kila yakidondoka yenyewe ya kufutia madhambi, lile tono likianguka lo yenyewe laanguka na madhambi yale ya mkononi yaondoka madhambi ya mkono, yale ya kitwani yaondoka na madhambi ya kitwa. Madhambi yaliochumwa na kitwa ni akili. Usoni kuna macho, kuna pua, kuna mdomo, kuna masikio, yaondosha madhambi yake. Miguuni yaondosha madhambi ya miguu. Na wenyewe wanazuoni wanatuambia kwamba kuna kauli, kwa nini tuoshe vitu kama hivi, kwamba Adamu alipokuwa peponi aliangalia akatumia uso na kichwa, akashika na kwenda kulifuata lile tunda alitumia miguu. Sasa hivi viungo ndo vilotumika katika kwenda kuchuma lile tunda, ndo tukaambiwa tuvioshe katika kila swala. Sasa si uzuri ufute haya maji. Suala la pili ni masala ya auladul anabib, test tube baby, si ndio waulizia hivyo? Si waulizia masala ya test tube baby? Ndo hiyo. Haya masala urongo yatatukua darasa refu. Mimi ninayo clip yangu, aandike tu test tube baby Izudin Alwy, atapata tafsili ni njia gani yafaa na ni njia gani haifai. Nimetaja njia sita mule. Kwa ufupi, ni lazima masala ya kupandisha mbegu, talqihi hii yaitwa kupaisha mbegu, iwe ni hakika ni yako wewe na ya mkeo, kwa sababu saa ingine mimi naweza kuwa ni mzazi na mke wangu ni mzazi, lakini mimi nina upungufu wa kuyafikisha maji yatakiwapo. Wajua, wakati akikutana mume na mke, mume anakupump, kupump ni kusukuma, sio? Na mke anakupul, kuvuta. Sasa mwanamke akiwa yuko weak, ule uzao wake hauvuti, na mimi niko weak, sina nguvu ya kuyasukuma yale maji yafike yatakapo, hatutozaa siku zote, twabidi tupate msaada. Sasa ndio yatachukuliwa maji yangu na maji ya mke wangu yafanyiwe fertilizer, kisha yawekwe kwenye uzao wa ule mwanamke. Hapo itakuwa haina makosa, haina tatizo, haina mushkili wowote. Lakini maji ya mwanamume mwingine, na ndio sasa wanazuoni wakaizungumzia, ni lazima kwenda kufanya kitendo kama hichi mwanzo tujue wale madaktari ni waaminifu kiasi gani, kwa sababu daktari mradi wake ni wewe jambo liwe ili umlipe pesa.
Ikiwa hamwogopi Mungu, aweza kutukua maji ya mwingine akaona yako hayafaulu, akakuwekea maji ya mtu mwingine. Wewe muhimu si mke wako awe na mimba tu, mke wako akabeba mimba ya mtu mwingine, wewe ukalea mtu mwingine, wajua ni mtoto wako, kumbe si mtoto wako. Kwa hiyo iwapo njia ambayo kwamba haina wasiwasi ni kuchukuliwa maji yako na maji ya mke wako yakafanyiwa fertilizer, kisha yakaregeshwa pale kwenye uzao wa mkeo. Lakini maji ya mwingine, hiyo itakuwa ni mwanaharamu huyo, hairuhusiwi. Suala la tatu, hawa mamedi, wafanyikazi, madada wa majumbani wenye kufanya kazi, mashaghala, kama hii Ramadhani, wakati wa zaka za fitri ni lazima umtolee, na yule medi akiwa na watoto utawatolea. Nisikilizeni kwa makini, mfanyikazi yoyote anayefanya kazi ya ndani ya nyumba, ikiwa mfanyikazi kama yule halipwi pesa, yuwalipwa chakula. Yani yeye wafanya kazi kwa kupewa chakula, hafanyi kazi kwa kupewa mshahara. Ikiwa hapewi mshahara, yuwapewa kula, ni lazima umlipie zaka za fitri. Lakini utamlipia yeye, watoto wake humlipii, wale watoto wana baba, jukumu la baba. Hawana baba, kama wana haramu, jukumu la mama. Mayatima hawamlazimu mama, hawakulazimu wewe. Mfanyikazi yoyote anayefanya kazi ya nyumba, Muislamu akakufanyia kazi Ramadhani, ikiwa wamlipa mshahara, zaka atajitolea mwenyewe. Wafawe kumtolea, lakini si lazima. Ikiwa humlipi mshahara, amekuja tu kukusaidia na wewe wampa kula, zaka za fitri ni lazima umtolee wewe. Kwa mfumo hunu, lau mimi mke wangu ni mjamzito, nikamuita sistake, nikamuita mamake aje amtumikie mke wangu, aje amtumikie mke wangu kwa period ya Ramadhani, kwa kipindi cha Ramadhani, ikifika wakati wa zaka nitamtolea mke wangu, nimtolee na ule sistake, au nimtolee ule mamake ambaye yamtumikia mke wangu bila mshahara, yeye wapata kula tu. Namalizia kuzungumza tena, mfanyikazi yoyote ambaye kwamba akufanyia kazi ndani ya Ramadhani anapokea mshahara, humtolei zaka za fitri. Zaka za fitri ataitolea yeye mwenyewe. Sijasema haifai, nasema haikulazimu wewe umtolee. Mfanyikazi yoyote akufanyia kazi ndani ya mwezi wa Ramadhani, humlipi mshahara, wampa kula, ni juu yako wewe kumtolea zaka za fitri. Naam, WhatsApp hapa suala limeulizwa, madhi yanatangua udhu? Madhi ni nini? Mwanadamu hutokwa kwenye tupu yake, ikiwa ni mwanamume kwenye tupu yake hutoka vitu vinne: mikojo, manii, madhi, wadii. Mwanamume hutokwa na vitu vinne. Mwanamke hutokwa na vitu sita: mikojo, madhi, manii, wadii, hedhi, nifasi. Sawa? Mikojo twaijua sote, twaijua. Manii mara nyingi twaijua kwamba ya kiume yana aina zake, kwamba mwanzo yakitoka mima indafiq ni maji yana pampu namna hii ya pampu yakitoka, hayatoki kama itokavyo mikojo. Kisha maji yenyewe ni maun thakhinun lazijun, ni maji mazito ambao kwamba kama kamasi kamasi namna hii, na yako rangi ya jivu na yanukia ute wa yai ukikauka, au unga yakiwa mabichi yananukia kama unga ngano uliokandwa. Na ya mwanamke ni hivyo hivyo, tofauti ya mwanamke na ya mwanamume, ya mwanamume mazito, ya mwanamke mepesi, lakini yafanana, yafanana kila kitu, ila ya mwanamke ni mepesi, ya mwanamume ni mazito. Wayaqubuhu futurun, na dalili ya manii ni kwamba ukitoka, yakitoka mwili una relax mara nyingi, hata kama ni kidogo, kisha upate tena energy, lakini lazima urelax kidogo ule mwili wako. Wadii ni maji meupe na hutona kama mikojo, utatoka kama tone mawili hivi, na mara nyingi wadii hutoka wakati ukiwa umekibeba kitu kizito au umefanya kazi ngumu, hutokwa na wadii. Madhi ni maji yanayokutoka baada fauranu shahwa, umepata feelings, Umepata hisia za matamaniwa ya mapenzi, baadaye yakikatika yale matamaniwa hayakuendelea, basi angalau baadaye utaiona tupu yako imetokwa na maji, na maji ya madhii ni meupe, lakini lazijun, yana kama gamu unyato unyato, yani yana natanata hivi kama gamu gamu kidogo, lakini si kama manii, hayawi mingi wala hayana kala, ni colorless, ni meupe lakini ni mazito mazito na yanatanata. Kwa hiyo mikojo, wadii, madhi, haya yote ni najisi. Maana yake yakikutoka ni lazima uoshe tupu, na ni lazima sehemu ikiingiwa na vitu hivi uitwahirishe, na yavunja udhu. Manii si najisi, hayavundi udhu, lakini ni lazima uoge. Kwa hiyo yamelazimisha kitu zaidi ya udhu. Manii mathalan mimi hapa na udhu wangu, mara pap manii yamenitoka, mimi na udhu wangu, na lao nikaingia kuoga bila kutia nia ya udhu, nikatia nia ya janaba tosha, kwa sababu udhu mimi nao, wala si najisi. Yakiingia kwenye nguo waweza kuswalia nayo, yakiingia kwenye nguo si lazima uitahirishe ile nguo, ni uzuri uioshe, lakini si lazima uitahirishe. Alafu kuna na damu ya hedhi na damu ya nifasi, wanawake hizi wazijua. Suala la pili, je, kutoa zaka za fitri ni lazima? Na ni hukumu gani mtu kiwa hakutoa zaka za fitri? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia kwamba Mwenyezi Mungu ametufaradhia kutoa zaka za fitri kwa kila Muislamu, muungwana na mtumwa, tajiri na maskini, mtu mzima na mtoto mdogo, mwanamume na mwanamke, ni lazima. Na zaka za fitri kama alivyonena Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuhuratul lisaimi, humtahirishia ule uchafu uchafu, yale makosa makosa yaliyopatikana kwa ule alofunga. Kadhalika swaumu haipimwi, swaumu haipandi. Maana haipandi, unajua hizi leo kuna watu wamefunga 10, leo kuna watu wamefunga 9. Hizi saumu zote tufunge mpaka 29, bado ziko juu tu. Zangoje anayetoa zaka za fitri, ile zaka za fitri ndo kama key, ndo password ya kuweza kuingia mbinguni. Bila ya zaka za fitri saumu yako wewe hujapata password ya kupandisha zaka za saumu yako. Sasa ukifunga usitoe, tutakwambia saumu yako haiendi mahala. Sasa mbona watoto wadogo? Watoto wadogo humsababishia ule mtu mzima. Mi nimetoa zangu lakini sikuwatolea watoto. Haitosihi, haitosihi bado ni manake ya watoto wangu hukumu yake ni kama yangu mimi mwenyewe. Kama yangu mimi mwenyewe yanifungulia, na za watoto wangu pia yanifungulia. Ile zaka za fitri yanifungulia milango ya mbingu kupanda ile somo yangu. Suala la tatu, mtu ana asset, ana majumba, ana mashamba na viwanja, ana ndege, ana meli, ana mabasi kibao, yani asset tele. Je, zile asset kama asset zina zaka? La. Kinachotoka katika zile mumtalakati, yale mali ndo yana zaka. Wewe una ndege ya milioni 40 dola, haina zaka, lakini kitakachozalishwa na ile ndege, kitakachozalishwa na ile meli ina zaka. Wanazuoni wengine wakasema la, hata asset zina zaka. Kwa hiyo kuna wanazuoni wametawasai katika masala ya zaka, wakanena kullu ma yutamawalu, madamu ni mali lazima itolewe zaka. Hata wakanena kuna zaka za kuku, kuna zaka za mayai kwa sababu ni mali, zaka za mboga ni mali. Lakini wanazuoni wengine wakasema la ijtihada fi nas. Mtume swalla sallam wakati wake kuku walikuweko, Mtume swalla sallam wakati wake kulikuwa kuna watu wana mashamba, Mtume swalla sallam wakati wake kulikuwa kuna watu wana majumba. Hawakuambia toani zaka za majumba, wala toeni zaka za meli, wala toeni zaka za maboti, wala toeni zaka za mashamba. Kinachotoka kwenye shamba ndicho kitaambiwa kitolewe zaka. Kinachotoka kwenye nyumba kitaambiwa kitolewe zaka. Lakini nyumba, wewe una nyumba ya mamilioni ya milioni 100 lakini haijakodishwa, hupati chochote, tutakwambia usitolee zaka. Kwa hiyo atakaye kutoa ruhusa, ambaye hatotoa hana makosa katika sharia. Naam, tisona. Huyu ameuliza suala pale pale kwenye zaka za fitri, kwa maana auliza zaka za fitri. Mimi swala alivyouliza yeye, mimi nitaligeuza litafahamika zaidi. Mimi kama Izudin, yani lazimu nitoe zaka mimi na nimtolee nani? Nikiwa na watoto, ni watoto gani mimi nalazimiwa kuwatolea zaka? Naam, nafikiri hapa itakuwa swala imekuwa bora zaidi kuliko lilivyoulizwa. Mimi yani lazimu kutoa zaka kama mimi zangu za fitri, na kwa kila yule ambaye kwamba mimi ni lazima nimlishe. Kuna watu mimi nawalisha si lazima, lakini mathalan mimi si lazima kumlisha sistangu, hata kama hana mume, hata kama babetu amefariki, si jukumu langu, ni hisani kumlisha sister na brother, ni hisani. Kwa hiyo mimi naweza kuwa nawalisha, lakini wakati wa zaka nikamwambia la, mimi sitowatolea, hata kama ninao uwezo, hai ni lazimu, ni hisani, lakini mimi lazima nijitolee mimi, na ni lazima nimtolee mke wangu, hata kama mke wangu yeye ni tajiri, ni jukumu langu. Na ni lazima kuwatolea watoto wangu ambao hawajafikia umri wa kubalighi. Mtoto yoyote ambaye aliwahi kuikuta Ramadhani, mathalan mtoto wa mke wangu akajifungua tarehe 29 ya Ramadhani, ikifika Idi, ule mtoto aliozaliwa jana ni lazima mimi nimtolee zaka. Mtoto amezaliwa jana, leo ni Idi, ni lazima nimtolee zaka. Au ni mtoto balagha zaminan, amebalighi ile hali ya kuwa yani twahitaji hawa watoto disable, yani wale watoto ambao kwamba wana maradhi, ima amepoza mili, hana akili vizuri. Hawa ni hata kama ni mtu mzima, lakini kuanzia ujanani yeye ameinukia hali namna hiyo, ni mgonjwa mgonjwa, ni disable, zaka nitamtolea mimi, zaka nitamtolea mimi. Na kila anayefanya kazi na kila ambaye kwamba yeye yuajitumikia yeye mwenyewe, yuamtumikia mke wangu katika mwezi wa Ramadhani, basi hoyo ni lazima mimi nimtolee zaka. Kwa hiyo zaka za fitri za nilazimu mimi. Wa kullu man alayhi wajabat alayya nafaqatuhu, na kila yule ambaye kwamba mimi ni lazima kumlisha, ni lazima nimtolee zaka. Kwa ufupi, kila ambaye wewe ni lazima kumlisha ni lazima kumtolea zaka za fitri, ila mtu mmoja. Mimi ni lazima kumlisha mke wa babangu. Tufahamu Kiswahili vizuri. Kuna mamangu, kuna na mke wa babangu. Mke wa babangu si mamangu, yaani mamangu na babangu ameoa wake wawili, watatu, wanne. Baba hana uwezo wa kuwalisha wale. Kama mimi ni jukumu kumlisha babangu, ni jukumu kuwalisha wake za babangu. Lakini ikifika wakati zaka za fitri, mimi nitamtolea baba tu, wale wake zake si lazima. Sasa huyu ndio peke yake ya kulazimu umlishe, haikulazimu umtolee zaka. Kwa nini? Kwa sababu zaka zake si kwangu, ni kwa babangu. Baba hana uwezo, basi mesamehewa. Kwa hiyo mke wa babako, na poleni nyinyi mama wengine, mtaona mimi nimewakosea heshima, labda kwa nini sikukuita mamangu. Hata Kiarabu hukuitwa mama, hukuitwa mama, umeitwa zaujatul abi, mke wa baba. Hakuna mahala hata pamoja utakuta hakuna kilima cha Kiarabu kinachosema mama wa kambo, hakuna, hakuna. Afadhali mwana wa kambo iko bintu Rabiba, kijana cha mke wako, umeitwa ni binti yako, lakini binti wa kambo. Lakini mama wa kambo hakuna hadithi, hakuna hata Biblia ilonena kuna mama wa kambo. Hakuna katika lugha ya Kiarabu mama wa kambo, iliyoko ni mke wa babako. Sasa huyu peke yake, lakini waweza kuwa wewe wamlisha sistako, wamlisha bradhako, wamlisha na mke wake na sistako wamlisha na mume wake, lakini ikija masala ya zaka za fitri haikulazimu. Suala la pili, mwanamke aliozaa mwezi wa Ramadhani akawa hakuweza kufunga, je, baada ya Ramadhani ni lazima alipe au aweza kutoa fidia? La, Tumuulize kama hakuzaa angekuwa yuwatoa fidia au yuwafunga. Yoyote ambaye kwamba Ramadhani imemlazimu kufunga, baada ya Ramadhani lazima kulipa, si kutoa fidia. Yoyote ambao kwamba Ramadhani imemlazimu afunge, baada ya Ramadhani hakuweza kufunga kwa sababu baada ya Ramadhani lazima ailipe kwa kufunga, hatolipa kwa kutoa kibaba. Kwa hiyo huyu ikimalizika Ramadhani yeye atatoa kibaba, atafunga. Huyu ikimalizika Ramadhani alozaa hakuweza kufunga kwa ajili ya kuwa amezaa, ikimalizika Ramadhani kulipa kwake ni kwa kufunga, si kwa kutoa kibaba. Suala lingine liloulizwa, je, mwanamume afaa kufuga rasta? Hata mwanamke hafai kufuga rasta, kwa sababu kwanza hakuna ekao rasta kwamba ameifananisha na swahaba au ameifananisha na mwanachuoni au ameifananisha na mtu mwema. Utakuta kila ekao rasta lengo kubwa ni kuangalia wale wenye dini ya Rastafari. Rastafari ambao ni dini hini iko Ethiopia na iko Jamaica, marastafari. Na hapa kwetu wako kidogo Kenya, ambao wao bado hupigania wataka bangi iwe ni halali. Wewe fikiria, hawakuona cha kupigania ila kupigania bangi iwe ni halali. Watu hupigania na marungi yafungwe, wao hupigania na bangi zifunguliwe. Subhanallah, kutawezekana tena ulimwengu ono? Sasa haifai kwa mwanamume, na ikiwa itathibiti au itaswihi kwamba mwenye rasta maji hayafiki ndani ya zile nyele zake kisawasawa, basi ajue hatahiriki janaba, ataketi na janaba maisha yake. Ye huoga lakini janaba haliondoki. Naam. Huyu hapa suala ameuliza kuhusu wanandoa, hukumu ya wanandoa kunyonyana sehemu za siri. Mimi nataka nizungumze namna hii. Katika starehe baina ya mume na mke, kilokatazwa ni kuingiliana tupu ya nyuma. Katika starehe baina ya mume na mke kilokatazwa, atuhunna muqbilatin wa mudbiratin wattaqi dubura, ogopa tu kumwingilia mkeo sehemu ya tupu ya nyuma, basi hilo ndo limekatazwa. Jingine lolote ni wewe uweze na mwendani wako aridhike. Mumekubaliana, bismillah, tawakkal ala Allah. Kwa hiyo kilokatazwa ni hicho. Manake mwingine ataniuliza, je, kuramba miguu? Je, kuramba magoti? Je, kuramba kishogo? Je, kuramba kichwa? Kokote umeruhusiwa. Lilokatazwa ni wewe kumuingilia mkeo sehemu ya nyuma basi. Suala likaja lingine hapo hapo, je, mtu akimuingilia mkewe sehemu ya nyuma huwa ni talaka? Jamanini, tufahamu talaka haipatikani kwa matendo. Talaka lazima itangulie neno. Kitu ambacho kwamba chaweza kusababisha talaka ni kumuoa mwanamke ukamuoa na, yani mwanamke ukamuoa ule mwanamke wewe ukaenda ukamuoa na mwanamke mwingine, yule mwanamke mwingine mathalan, sisi kwetu katika madhahabu ya Imam Shafi, mimi naweza kuoa mtoto bado mchanga yuwanyonya, naweza kumuoa, naruhusiwa kisharia kumuoa. Sasa yule mtoto mchanga anayenyonya na mimi na mke wangu mkubwa, yule mke mkubwa akaenda kufanya uhasidi, akaenda kumnyonyesha yule mtoto mchanga. Sasa mke mkubwa amemnyonyesha mke mdogo. Sasa mke mdogo amekuwa mke mchanga ni mamake, na mke mkubwa amekuwa mtoto mchanga ni mtoto wake, na haifai kumuoa mtoto na mama. Imekuwa mke mkubwa kwangu ni haramu na mke mchanga kwangu ni haramu, kwa sababu huyu amuita huyu mama na huyu amuita huyu mtoto. Lakini haipatikani talaka kwa tendo wewe umelifanya ikawa ni sababu ya mke wako kuwa ni talaka. Umemwingilia mke wako tendo la nyuma, wewe una laana, na ule mke akiridhia na yeye ana laana, lakini haisababishi talaka, haisababishi talaka, haisababishi. Lakini ni kitu kibaya, ni kitu sharia kimekatazwa na haifai kumlazimisha, na mke hafai kukubalia. Unasema hata kasirika, mwate pasuke. Kwa hiyo hii ni haisababishi laana tisona. Hii haisababishi talaka, husababisha laana, si talaka. Ukimwingilia mke wako nyuma si talaka, haisababishi talaka, bali husababisha laana.
Sasa pengine mtu anaweza kuuliza, mtu akiwa na laana si watika? La, laana ni kitu mbali na kuatika ni kitu mbali. Kwani yule walii mkubwa ukimpa talaka imempata, na lile malaya mkubwa mwenyewe hutaki kumwata, haatikiki. Yaani wewe mathalan mtu amemfumania mke wake red handed, wazi hivi, akamwambia ha, basi mke wangu usifanye tena, hakuna tena mara pili. Haya, akaenda tena mara pili akamkuta tena hivyo hivyo, basi mke wangu nimekusamehe, lakini mara tatu sitakusamehe. Akaenda akamkuta mara tatu, ah, wewe mke wangu umezoea, basi mimi nitaishi na wewe hivyo hivyo, shauri yake, lakini haisababishi kuwa ni talaka. Naam. Suala nafikiri pia tutamalizia hapa. Masuala mawili katika zaka za fitri. Suala la kwanza, tumezungumza kwamba zaka za fitri mimi yani lazimu kuwatolea watoto wangu wadogo ambao kwamba hawajabalighi, lakini nao watoto wamebalighi, lakini bado wako chini, bado wasoma, hawana kazi. Je, ni nani atawatolea zaka za fitri? Wametofautiana wanazuoni, wasema kila mtoto ambaye bado uko kwenye taa yako na hamiliki utamtolea wewe, ni kama mtoto mdogo. Maadamu umempeleka university bado yuwasoma, hana income yoyote, utamtolea wewe. Na hii ni kauli ambayo kwamba wanazuoni wa sasa wameipa nguvu sana, ili kutomshughulisha ule mtoto kufikiria haya, Ramadhani imeingia, sijui nitatoa wapi zaka za fitri. La, maadamu wale watoto wako kwenye taa yako, wakusikiliza wewe, wakufuatilia wewe, basi wewe utawatolea ile zaka za fitri. Suala la pili lililoulizwa na ndo litakuwa la mwisho insha Allah ni kwamba mtu amelelewa na familia, yeye amesilimu, lakini familia yake wote si Waislamu. Je, afaa kujitolea yeye mwenyewe? Sio afaa, maadamu ana uwezo ni lazima ajitolee mwenyewe zaka za fitri. Lakini sasa tuulize suala, je, wewe wafaa kutolewa zaka za fitri na kafiri? Naam, yafaa akutolee wewe zaka za fitri kwa sababu hajitolei yeye, anitolea mimi. Wajua mimi naweza kukutolea wewe na hata sio kwa Muislamu aweza kukutolea wewe, kwa sababu lengo ni kutolewa zile zaka za fitri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizungumza na kuhusu zaka za fitri, akatwambia ughnuhum anil mas'ala, wafanyeni wale maskini wasihitajie kuomba siku ile ya Idi. Sasa ikiwa bosi wangu si Muislamu, mnahitaji tajiri yako si Muislamu, landlord sio landlord ni mwenye nyumba na bosi ha? Bosi wako wa kazi utamuhitaje? Bosi wako wa kazi si Muislamu, lakini akawapa ofa Waislamu kwamba najua nyinyi mna mambo ya kutoa zaka za fitri, nitawatolea mimi mara hii. Haina neno, mwate atoe, bora hakikisheni kuwa ametoa. Yeye hawezi kujitolea, na akiitolea hata haisihi kwa sababu hajasilimu, lakini yeye amekutolea wewe, haina neno. Kama sio kwa Muislamu kukupeleka wewe hija, pokea, hutaki nipe mimi, haina tatizo. Sasa kwa huyu ambaye kwamba yeye yuwalelewa na familia yake na familia si ya Kiislamu, ile familia ikamwambia tutakutolea zaka za fitri, haina neno. Hawamtolei, anao uwezo, ni lazima ajitolee mwenyewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.